Nashukuru Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dodoma. Mimi naitwa Daktari Ezekiel Kiogo, natoka makao makuu ya Jeshi la Polisi Tanzania hapa Dodoma. Lakini mimi nafanya kazi na Kamisheni ya Polisi Jamii. Kazi ya Kamisheni ya Polisi Jamii kubwa hasa tunaifanya ni kutengeneza ukaribu na jamii, hasa katika mashirikiano katika masuala mazima ya ulinzi na usalama na kujenga amani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunajua kwenye jamii ndiko changamoto zilizopo, siko huko. Na kwa hiyo sisi lazima tuende karibu na wananchi, lazima tuzungumze na wananchi, na wananchi wako kwenye nyumba za ibada, wako maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo tunaweza tukakutana huko kuzungumza kwa habari ya changamoto za usalama ya nchi yetu. Lakini nyie wa maimamu, mashehe wakuu na polisi tunafanya kazi moja. Nyie wenzetu ni maaskari ambao mnafanya doria za nafsi za watu kwenye kubadilisha maadili, lakini sisi tunasimamia sheria ili watu wasikiuke, waendane na matakwa ya sheria za nchi. Kwa tunafanya kitu kimoja. Kwa hiyo tumekuja tukutembelee hapa ili tuone kama tunaweza tukazungumza na umma wa mahali hapa kwa habari ya swala zima la usalama, na waielewe hii falsafa ya ubia baina ya jeshi la polisi na jamii. Na lengo kuu hasa la Kamisheni ya Polisi Jamii kama nilivyozungumza ni kusogeza huduma karibu na jamii ili jamii ifanye kazi kwa ushirikiano na jeshi la polisi kwa ajili ya misingi ya kuimarisha usalama kwa ubia kwa pamoja. Na sisi tunaamini jamii ina taarifa nyingi na changamoto za uhalifu zinatokea huko kwenye jamii. Kwa hiyo wananchi au wa imani ni rahisi sana kubaini na kuzuia kabla changamoto hazijaleta madhara. Kwa ndio maana tunaona kuna umuhimu wa kuwapelekea mada za usalama kuhusu masuala ya ukatili, lakini kuhusu mambo ya uhalifu mbalimbali, lakini tutazungumza kwa habari ya maadili, lakini pia hata uzalendo wa kuipenda nchi yetu, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu mwenyewe ametupa nchi, tuitizame, tuiangalie kwa umakini. Nchi haiwezi kukaa sawasawa kama hakuna amani, kama usalama haupo, kama utulivu haupo. Na hivi vitu vinakwenda pamoja. Kama vikikosekana, basi hata uzalishaji haupo, hata imani za kuamini Mwenyezi Mungu watu hawawezi kuamini kwa uhuru. Kwa hiyo ndio maana tumekuja, tutazungumza mengi, lakini kuu kwa ajili ya usalama wa raia na mali kwa ujumla wake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Awali ya yote kwanza niseme ndugu zangu wa jeshi la polisi na hususan polisi jamii, kwa kumwakilisha pia kamishna, mimi nitoe shukurani za dhati. Nitoe shukurani za dhati kutambua umuhimu wa jamii tunayoishi, lakini umuhimu wa raia na mali zao. Kwa kweli mnafanya kazi kubwa sana, na kama mlivyosema, sisi viongozi wa dini ni wenzenu, nyinyi askari ambao mnadili na saikolojia za kimwili, na sisi tunadili na saikolojia za kiroho. Kwa hivyo nikushukuruni sana na niseme karibuni sana, na mimi nimefarijika kusikia huduma hizo zinatolewa, kwa maana pia mtashirikiana sana na sisi kuhakikisha tunatengeneza kizazi au jamii yenye maadili, jamii yenye kumtambua Mungu, jamii yenye kumwogopa Mungu, jamii yenye kuogopa moto, ambapo tunatengeneza jamii kubwa ambayo malipo yake yatakuwa pepo, na jamii yenye kupupia kupata pepo, jamii yenye kupendana, jamii yenye kushirikiana, jamii ya kusaidiana, jamii ya kusikizana, ili tuweze kufika. Tanzania hii ni yetu sote. Tanzania hii tumezaliwa Tanzania na sisi ni Watanzania, lakini tumerithi amani ya Tanzania na utulivu kutoka kwa wazee wetu, babu zetu. Basi tuendelee sote kwa pamoja kushirikiana kwa ajili ya kuhakikisha tunalibakiza hili taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mikono salama chini ya rais wake Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kuwa ni taifa lenye kuridhiwa na upendo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu moja katika majina ya Mwenyezi Mungu anaitwa Assalam. Salam maana yake amani, salam maana yake usikivu, salam maana yake upendo. Salamu ina maana nyingi sana, lakini hata miongoni mwa majina ya pepo, pepo inaitwa Darus Salam, nyumba ya amani. Kwa hiyo tunakuta huu utulivu, amani, usikivu, maadili Ni vitu ambavyo ni vya Mungu Mungu tu, ama visivyokuwa hivyo ni vitu vya shetani. Na ndio maana Mungu kaumba vitu viwili, pepo awatii wale watii wake, awatie watii wake, wasikivu wake, jamii yenye maadili. Lakini moto wataingia wale wanaomwasi Mungu, wenye kutenda uhalifu, wenye madhambi, jamii isiyokuwa ya wasikivu. Kwa hivyo mimi nikushukuruni na kwa ujio wenu na namna mlivyoeleza nini mnachokusudia kukifanya katika nyumba za ibada, program zenu. Na mimi nawakaribisheni siku ya Aljumaa hapa Masjid Gaddafi, msikiti ambao nipo mimi shekhe wa mkoa ambao ndio kiongozi, ndio msemaji mkuu wa mkoa wa Dodoma hapa kwa upande wa usemaji na upande wa uongozi. Kwa hiyo si Masjid Gaddafi tu, msikiti wowote, mimi naomba hii doria muendelee kuifanya ya kiroho, na viongozi wangu wanaonisikia, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, maimamu wa misikiti, wajue kwamba hili mimi nimelipokea, na kama nimelipokea mimi basi wao pia walipokee, na sio kulipokea mimi. Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania amelipokea, Daktari Abubakar bin Zubeir bin Ali. Yeye ni mdau wa amani, mdau wa upendo, mdau wa ushirikiano, mdau wa usikivu, mdau wa kila siku katika mazungumzo na hotuba zake tukizifuatilia, ni mtu anazungumzia namna ya kuhakikisha tunaondoa mmomonyoko wa maadili na kuijenga jamii katika maadili yaliyokuwa ya sawasawa. Kwa hiyo ratiba yetu Aljuma kesho kutwa, karibuni sana. Mtaanza kabla ya hutuba, semeni kwa kadri mtakavyoweza kuelimisha jamii, na nyinyi mtakuwa ni sehemu ya kutusaidia, kwa sababu pengine yale mliokuwa nayo mimi sinayo. Kila watu wana kanuni zao, wanasema likulli fani rijali, kila fani na watu wake. Kwa nyinyi fani ya kulinda au kujenga amani za kimwili ziko kwenu. Lingine tutakuwa na siku kubwa mbili za kihistoria katika mkoa wetu Dodoma. Mkoa wa Dodoma tutakuwa tuna ijtimaa ya kimataifa. Tumepata bahati hiyo na itafanyika msikiti huu wa Gaddafi. Kwa hiyo nakukaribisheni sana nyinyi muwe na sisi ili tuweze kuijenga hii jamii katika maadili yaliyokuwa bora, sio bora maadili, maadili bora. Lakini pia vile vile tuna hii ijtimaa itafanyika Masjid Gaddafi tarehe 22 mpaka 25. Itafanyika hapa, ni ya kimataifa. Kwa hiyo kwa kuwa tunahitaji jamii, jamii yote itakuwepo hapa. Kwa hiyo nakukaribisheni sana tushirikiane kuhusiana na hilo. Lakini tarehe 27 kuamkia 28 kutakuwa ni ile siku ya holiday ya Maulid, kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad. Kinchi tunaita sikukuu ya Maulid. Kwa hivyo itakufanyika uwanja wa Jamhuri Stadium tarehe 27 kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 6 usiku. Kwa hiyo nakukaribisheni sana na naomba hili ombi langu mlipeleke kwa Mheshimiwa Kamishna kwamba tunawaalika.
Tunashukuru sana.
Lakini pia tarehe 28 kutakuwa na baraza la Maulidi ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete. Heshima hiyo ya Maulidi kitaifa ametupa tuiandae sisi Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali pamoja na sekretarieti yake, katibu mkuu, baraza la ulama, wote kwa pamoja wameridhia safari kwa kuwa Dodoma ndio makao makuu ya nchi, ili watu waweze kutoka sehemu mbalimbali na kufika pamoja bila ya kuwapeleka wengine umbali zaidi. Tukutane makao makuu ya nchi Dodoma, makao makuu ya serikali. Kwa hiyo tutakuwa na baraza la maulidi nalo kubwa sana. Ningeweza kuita maulidi ya kimataifa, lakini naita kitaifa, ila tutakuwa na viongozi wengine mamufti wa kimataifa, yaani wa nje ya nchi zingine. Kwa mfano mufti wa Uganda tutakuwepo naye hapa, mufti wa Kenya tutakuwepo naye hapa, Rwanda na Burundi tutakuwepo nao hapa, Kongo tutakuwepo nao hapa. Na wote watakapomaliza sikukuu nani kongamano la ijtimaa, wote watahamia kwenye maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tuna wageni wa kitaifa na wageni wa kimataifa. Nikushukuruni sana na niseme Mungu akubarikini sana, kwa sababu kazi mnayoifanya ni kazi, si kazi kama kazi tu, ni kazi ya Mungu. Kwa hivyo mjue kwamba nafanya kazi sio kazi kwa sababu mimi ni mtumishi wa kamishna ameniambia, au serikali au jeshi la polisi, mtumishi wa jeshi la polisi. Lakini mjue mnachokifanya ni watumishi wa jeshi la polisi kweli, lakini mnafanya kazi ya Mungu. Moja katika majina ya Mungu ni amani, salamu. Kwa Mungu anapenda amani. Ukijiona upo unatetea amani na utulivu na usikivu, wewe unafanya kazi ya Mungu.
Niseme tu pamoja na kuwapeni fursa, mimi na nyinyi tutashiriki bega kwa bega katika ratiba zote, ratiba ijtimaa, lakini ratiba ile ya zafa kwa pamoja, ambapo kutakuwa kuna matembezi ya amani ambayo yataanzia pengine ima bado viwanja hatujaviainisha, lakini inawezekana ikawa viwanja vya Bunge au ikawa Nyerere Square au ikawa msikiti wa Nunge mpaka hapa Masjid Gaddafi au mpaka uwanja wa Jamhuri Stadium ambapo kutafanyika tukio hilo la Maulid. Lakini kuanzia tarehe 22 mpaka 27 tutashirikiana kwa pamoja, mimi na viongozi wenzangu na nyinyi, kuwapa sapoti kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha tunaiendea jamii na tunaitendea haki katika kujenga maadili yaliyokuwa bora na yaliyotimia. Lakini pia vile vile nikuombeni, kwa sababu kutakuwa kuna mabanda ya maonyesho, mahema ya maonyesho, kwa sababu mnatoa elimu ya maadili kutoka jeshi la polisi, polisi jamii. Kwa hiyo jamii yote ipo hapa. Kwa hiyo ningeomba muweke banda ambalo litatoa elimu, vipeperushi, anayetaka kuuliza, anayetaka kuhoji, anayetaka kujua. Kuna mwingine unaweza ukawa unazungumza pale msikitini kwenye ijtimaa au ukazungumza kwenye maulidi pale, lakini asiwe na fursa au nafasi ya kuuliza swali. Pengine katika ile mada utakayozungumza atakuwa ana ABC. Sasa akashindwa kuuliza pale, otherwise kutokana na muda au mambo mengine. Kwa hivyo naamini mkiweka lile banda na wataalamu wenu wakakaa pale, basi jamii itapata kujifunza mengi na kujua mambo mengine si ya kutumia nguvu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ana maneno anasema, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa sisi ni wenye kuwaadhibu, kuwapa adhabu watu mpaka tuwatumie mtume. Mtume manake ni mwalimu. Kazi ya mtume ni kuelimisha, ili baya fanya, ili baya acha, ili jema fanya, fanya jema, acha baya. Baada ya kujua hili baya natakiwa kuacha, hili jema natakiwa kufanya, kaisha pata elimu, elimu ya jamii, pengine ya maadili inayomhusu, akaendelea kufanya tena baya, huyo ataadhibiwa kwa sababu kaisha elimishwa kwanza. Lakini tukimwadhibu mtu kabla ya kujulishwa na kufahamishwa na kuelimishwa kwamba hili baya natakiwa liache, tutakuwa tumemwonea. Na si hukumu ya Mungu. Hukumu za Mungu haziko hivyo. Hukumu za Mungu kwanza, ndo maana akawatuma mitume. Mitume wanakuja kutuelimisha, mazuri tuyafanye, mabaya tuyaache. Kwa hiyo baada ya kutumwa mitume na kutuelimisha, mazuri tuyaache, mabaya tuyaache, mazuri ni yapi, mabaya ni yapi. Sasa yule atakayefanya baya, Mwenyezi Mungu anasema man amila salihan falinafsihi, mwenye kutenda yale mema basi kajitendea mwenyewe, atalipwa. Waman asaa fa alaiha, na yule atakayeendelea kufanya ubaya na ameshajulishwa kwamba hili ni baya, anatakiwa kuacha, imekula kwake.
Mimi ni shukuru sana kwanza kwa makaribisho makubwa ambayo tumeyapata. Katika mtazamo wa kawaida, si jambo la kawaida, maana polisi wamejengeka kuogopeka, kuwa mbali na wananchi, lakini kuona chombo cha imani cha Mwenyezi Mungu kinawasogeza maaskari karibu, hili ni jambo la tofauti sana. Mimi naomba upate alama tu kwamba hata sisi askari tunamhitajia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo msikae mbali na sisi, na kwa namna hii tunatengeneza mashirikiano ya pamoja ya karibu. Mtupokee, tuendelee kuwa pamoja kama ulivyosema, tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Na mimi nilipokee hili kwa niaba ya Afande Kamishna, lakini kwa niaba ya mkuu wa jeshi pia, naamini kupitia kamisheni ya polisi jamii amekuwa akitamani sana sisi kufungua milango ya namna hii ya mashirikiano. Ndio maana Afande Kamishna, Afande Faustin Shilogile ameelizia, na leo asubuhi hata nikionyesha message yake amesema nenda. Hilo ni jambo zuri sana. Lakini lingine ambalo la kufurahisha zaidi, sisi tulitumia gharama kubwa kukaa saa nyingine Sabasaba kutoa elimu, lakini shehe wa mkoa amependa, imempendeza kwamba leteni banda hapa mzungumze na wananchi, na kuhakikishia hilo litafanyika na afande kamishna atalipokea, na tutakuwa na wataalamu mbalimbali kwa sababu tuna dawati la jinsia na ulinzi wa watoto, wapo akina mama wale watatufundisha na vijana timu, Lakini tuna dawati la usalama wetu kwanza, hilo na lenyewe linadili na kuwajengea maadili vijana wetu ili tuwe na kizazi bora. Na tulikuwa tunaongea na shehe juzi hapa, akasema kuna boarding hapa ya watoto, tutahitaji mje pia mfundishe. Kwa hilo tutalifanya pia. Lakini kwenye ushirikishaji wa jamii kwenyewe tunatoa elimu kwa mapana ya kuhusu ya usalama na namna gani ya huu ubia wa kiusalama utakapokuwa, ili kuleta tija katika masuala ya usalama, amani na utulivu wa nchi yetu. Kwa hiyo mimi nadhani nimelipokea na ninafikisha kule kwa afande kamishna wa polisi jamii, basi ili tuweze kuyafanyia kazi.
Haki muumba mbingu na ardhi, sisi waja wako, watumishi wako wa kiroho, watumishi wako, jeshi lako ambalo ni wawakilishi wa malaika wako katika kuhakikisha wanasimamia au wanalisimamia taifa lijengeke kimaadili. Mwenyezi Mungu tupambe, ipambe nchi yetu katika pambo zuri la maadili, amani, utulivu. Mjalie Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzidishie hekima na busara, mpe afya njema, aendelee kulitumikia taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mpango, lakini hata waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, lakini pia hata naibu waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Doto Biteko. Mwenyezi Mungu na viongozi wote waandamizi na hata IGP wetu na mkuu wa majeshi, Mwenyezi Mungu wape ulinzi, usalama, afya njema, waweze kusimamia taifa hili katika kila kona na katika kila sekta yake. Mwenyezi Mungu ukitaka jambo unasema kuwa na linakuwa. Najalia sisi pia viongozi wa kiroho, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, tusichoke Mwenyezi Mungu kuhakikisha tunalitumikia taifa hili, kwani kulitumikia taifa hili Mungu ni kukutumikia wewe. Na dini inatuambia Mwenyezi Mungu kila mmoja ni kimchunga na kila mmoja ataulizwa namna alivyochunga. Tunaamini sisi sote ni wachunga na sote Mwenyezi Mungu utatuuliza tulivyochunga. Naomba tulichunge na tulilee taifa hili katika maadili mema yaliyotimia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil wa sallam. Nakushukuru sana.
Nikushukuru sana, asante sana, asante.
Shukrani sana. Mungu abariki sana.
Mungu awabariki, asante, asante sana.
Naomba tupate dua kidogo.